Tunaingia case 3, ay double dash plus by dash plus cy, ikiwa huku kutakuwa na trigonometric function, yani ina either ina sin au ina cos. Utaput y ya particular integral kwamba ni a cos qx plus b sin qx. A na b hizo ni constant. Lakini kuna out of scope formula OSS ambayo nitakuonyesha, ambayo itakusaidia kujua jibu lako ni nini kabla hujaifanya hii ya njia kwa kutumia hii formula, kwamba inasema PI ni 1 over f of d times sin of ax, au ikiwa ukapewa p of i, yani particular integral ya huku pembeni ni 1 over fd cos ax. Hii sin ya ax ndio hii unayoikuta mwishoni kule. Ehe, kwamba kama umeona yale maswali yetu tulivyofanya, tunaileti ile y yetu ya particular integral inakuwepo hapa, ambayo ndo kama hii particular integral inakuwa 1 over f ya kile kitu ambacho nimepewa sin ya ax au 1 over fd cos ya ax. Nitakuonyesha lakini namna ya kufanya, lakini cha msingi utakachokifanya uta replace d square by negative a square, yani namba itakayokuwa hapa utai square alafu utaiwekea negative. Kwa popote utakapoona d square utaweka hii hapa, umenielewa? Utaweka negative a square alafu majibu ndio utayapata. Sasa tuangalie hili swali, example 3, solve the differential equation y double dash minus 2y dash plus y sasa na 5 sin 2x. Sasa tutalifanya swali letu kwa hii hapa njia ya out of scope OSS. Y double dash itakuwa minus 2y dash plus y sawa sawa na 5 sin ya 2x. He. Sasa hii tutaiweka katika mtindo wa differential equation, kwa hiyo itakuwa ni d square y over dx square minus 2 dy dx ku plus y sawa sawa na 5 sin ya 2x. Nitatoa y nje, itakuwa d dx square d square minus 2d dx plus 1, ambayo hapa nje kutakuwa na y sasa na 5 sin ya 2x. Tutatumia ule ule mtindo kwamba put d over dx ni sawa na d na d square y over dx square ni sawa na d square. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa hivi. Itakuwa hapo, itakuwa ni d square minus 2d plus 1 y is equal to 5 sin 2x. Ehe. Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo nitai make y subject, itakuwa y ya particular integral sasa na 1 over d square minus 2d plus 1 times 5 sin ya 2x. Sasa kama hivi ndivyo, itano ilete huku, itakuwa ni 5 times 1 over d square minus 2d plus 1 times sin ya 2x. Utakachokifanya hapa uta replace d square na a square hapa ni negative 2 square. Kwa hiyo itakuwa hapa d square ni sawa negative 4. Yeah, utai square hii mbili alafu baadaye utawekea negative, itakuwa negative 4. Kwa hiyo itakuwa ni 5 times 1 over hapa itakuwa negative 4 minus 2d plus 1 times sin ya 2x. Sasa kama hivyo ndivyo itakuwa 5 times 1 over hii na hii inakuwa negative 3 minus 2d times sin ya 2x. Hii negative itoe ilete huku, itakuwa ni 5 gawanya kwa negative 1 times 1 over 3 plus 2d au 2d plus 3, tuweke hivyo 2d plus 3 sawa, times sin ya 2x. Sasa kwa namna hapo ilivyo, utakuja huku itakuwa ni 5, yani y ya particular integral sawa sana 5 over negative 1 times 1 over hii ni 2d plus 3. Uta rationalize the denominator ili iwe 2d minus 3 na hapa 2d minus 3 times sin ya 2x. Kwa nini nime rationalize the denominator? Maana yangu kuu ya kufanya hivi ili hapa nipate square, na penye square nakuwa na replace na negative 4. Hiyo ndo maana yangu. Kwa hiyo hapa itakuwa negative 5 times 1 over Hii ni different of 2 square inakuwa ni 4d square minus 3 square inakuwa minus 9. Ehe, hapa ni 4d square minus 9. 4d square minus 9. Juu inakuwa ni 2d, moja mara 2d hapo 2d minus 3 inakuwa ni 2d minus 3 times sin ya 2x. Kwa hiyo negative 5 inakuwa times 1 over d square tumesema tuna replace na negative 4, kama tulivyosema hapa. Ehe, kwa hiyo inakuwa ni hapa juu inakuwa ni 2d minus 3 hapa sin ya 2x. Ehe, hapa no. Hapa inakuwa ni 4 mara negative 4 minus 9. Ehe, 4 mara negative 4 minus 9. Kwa hiyo inakuwa negative 5 times 2d minus 3 sin ya 2x over. Hapa inakuwa negative 16 toa 9 ambayo ni negative 25. Kwa hiyo inakuwa negative 5 over negative 25 times 2d minus 3 times sin ya 2x. Sasa hapa inakuwa ni moja ya tano. Ehe, twende hapa. Hii inakuja hapa inakuwa ni times 2d, d ya nini? Ya 2 sin x minus hapo inakuwa ni 3 sin 2x. Nimeifungua hapa. Kwa hiyo hii moja ya tano ipo kwa wote hawa. Moja ya tano ipo kwa wote. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya tano 2d, yani maana yake hapa differentiate. Ukidifferentiate sin ya 2x unapata times 2 cos 2x ku minus hapo hapo, hii haina kudifferentiate, itakuwa minus 3 sin ya 2x. Kwa hiyo itakuwa hapo ni moja ya tano, ikiingia hapa inakuwa ni 4 ya tano cos 2x ku minus hii ikiingia hapa inakuwa ni 3 out of 5 sin ya 2x. Kwa hiyo y yetu ya particular integral itakuwa ni 4 ya tano cos ya 2x minus 3 out of 5 sin ya 2x. Kwa jibu letu mwisho wa siku tutakuwa ni 4 ya tano cos 2x minus 3 out of 5 sin ya 2x. He. Kwa hiyo A yetu ni 4 ya tano, B yetu ni 3 ya tano. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ile si nasema ni A cos qx plus b sin qx. Kwa hiyo A ni 4 ya tano, B hapa inaonekana ni negative 3 ya tano. Kwa hiyo ili jibu letu tutaliandika tu pembeni kwamba y ya particular integral sawa sawa na ngapi? 4 ya tano, ehe, cos 2x kutoa 3 ya tano sin 2x. Example 3, sasa tunaendelea na ile njia ya syllabus ambayo unatakiwa uijue. Kwa hiyo tuendelee nayo kwamba inasema solve the differential equation hii hapa. Kwa hiyo nitaandika solution hapa, nitaandika given. Given tuna nini? Tuna y double dash minus 2y dash plus y sawa sawa na 5 sin ya 2x. Huku kuna trig na huku amekwambia kukiwa na trig unaleti y particular integral kama hiki. Tutafute kwanza complementary function. Kwa hiyo nitasema taking auxiliary quadratic equation as kama nini? Kama m square minus 2m plus 1 is equal to 0. Kwa hiyo hii ni 1 times 1 ambayo ni neg 1 tena times neg 1 ni hiyo. Kwa hiyo hii inakuwa sawa sawa na m square minus m minus m plus 1 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m m minus 1 minus 1 m minus 1 is equal to 0. Kwa hiyo m minus 1 times m minus 1 is equal to 0 inakuwa m is equal to 1 1. Kwa hiyo kama roots ni identical tutasema from y ambayo ni complementary function itakuwa ni epx is equal to ax plus b, ambayo hii itakuwa sawa na nini? Ex ax plus b. Kwa hiyo y ya complementary function sasa na hii. Kama complementary function nimemaliza, niende y ya particular integral. Kwa hiyo nitasema put. Kwa hiyo tutashughulikia y ya particular integral. Kwa hiyo itakuwa y ya particular integral sawa sawa na itakuwa ni a cos ya q. Q ni nini? QX hapa, QX hii q ni angle ambayo iko hapa kwenye swali lako ni mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 2x plus b sin ya what? Ya 2x. Kwa hiyo hii ndio una differentiate. Kwa hiyo una differentiate mara ya kwanza inatoa negative 2a Sin ya 2x plus 2b cos ya 2x. Utadifferentiate tena hii mara ya pili, itakuwa ni negative 4a cos ya 2x, hapa itakuwa minus 4b sin ya 2x. Kwa hizi ndio utaingizia kwenye equation yako sasa uliopewa, ile pewa pale juu. Kwa sasa itakuwaje? Itakuwa kama ifuatavyo. Nitahitaji more space, kwa hiyo hii line itabidi niifute kwa sasa kwa sababu I need more space kwenye kulifanya hili swali. Labda nianzie hapa. Kwa hiyo itakuwa ndasema y dash y double dash minus 2y dash plus y sasa na 5 sin 2x. Y double dash ni nini? Y double dash ni hapa, inasema negative 4a cos ya 2x minus 4b sin ya 2x. Nitaweka mabano, nasema minus 2 y dash, y dash inasema negative 2a sin ya 2x plus 2b cos ya 2x, sawa. Alafu plus y, y ni nini? Y ni hapa, y hapa ambayo inasema ni a cos ya 2x plus b sin ya 2x sawa sawa na 5 sin ya 2x. Kwa hiyo hapa inabidi niweke makundi mawili, sawa. Ni kipi kinaniambia niweke makundi mawili? Ni huyu sin huku mwisho anayeniambia kwamba niweke kundi la sin na kundi la cos, japo huku cos hatuna, lakini tuliweke, afu tutafanya comparison. Kwa hiyo hapa tupange sin na cos, sin peke yake, cos peke yake. Kwa mfano hapa naanza za cos 2x, cos 2x huyo hapa, cos 2x huyo hapa, alafu tena na huyo hapa huyo mwingine. Kwa hiyo nitazifungua, itakuwa hapo, itakuwa negative 4a, sawa, cos 2x plus, I don't know if it's plus or minus, hebu ngoje, negative 4a cos 2x, cos nyingine nitafungua hapa itakuwa minus 4b cos 2x, 4b cos 2x, bado inaendelea, alafu hapa plus inakuja hapa a cos 2x, nitafunga bracket, cos na cos nimeweka pamoja, nakuja sin hapo itakuwa plus, hapa sin minus 4b sin ya 2x, alafu hapa inakuwa ni plus 4a, 2 na 2, 4a sin ya 2x, nita plus tena kwenye hii sin inakuwa ni b sin ya 2x, alafu jibu sasa na 5 sin ya, ngoja niiweke vizuri hapo, ile hapo 4a plus sin ya 2x, 4a sin 2x hapa plus, bado kwenye hii bracket kwamba ni a ni b sin ya 2x ambayo sawa sawa na 5 sin ya 2x. Kama hivyo ndivyo basi, cos na cos na sin na sin naziweka peke yake. Hii inaitoa nje cos, kwa hiyo itakuwa negative 4a plus minus 4b plus a cos ya 2x, alafu plus, hapa inakuwa inatoa inakuwa ni 4b plus 4a plus b, alafu sin ya 2x inatoka nje inakuwa sawa na 5 sin ya 2x. Nimetoa cos nje, sin nimetoa nje kwa sababu ni common. Kwa hiyo ikabaki negative 4a minus 4b plus a cos 2x plus minus 4b plus 4a plus b sin 2x. Haya, nanirahisisha hapo, inakuwa ni negative 3a minus 4b hapo cos ya 2x plus.
Hapa inakuwa negative 3b plus 4a hii na hii, alafu sin 2x hapo ina sawa na 5 sin ya 2x. Kwa hapo by comparison na compare huku na huku. Haya, namuona hapa kule cos hamna kule. Ehe, namuona sin. Hebu nianze na hii. Kwa hiyo inakuwa negative 3b plus 4a sawa sawa na iliyokaa nyuma ya sin hapa ni negative 3b plus 4a, na hapa imekaa nyuma ni 5. Sin na sin zinaisha. Kwa hiyo hii inakuwa sawa na 4a minus 3b ni sawa na 5. Hii ndio ita equation 1. Equation 2 itakuwaje? Itakuwa ni na inakuja hapo kwenye cos itakuwa ni 3a minus 4b sawa sawa na sifuri. Hii itakuwa equation ya pili. Kwa hizi nitazisolve simultaneous. Ehe, na majibu yangu yatakuwaje? Hizi nitazisolve simultaneous kwa kutumia calculator hapa. Kwa hiyo itakuwa equation 2 unknown kwamba itakuwa ni 4 negative 3 5 alafu negative 3 negative 4 0. Itakuwa a ni 4 ya 5 na b ni ngapi? B ni negative 3 ya 5. Kweli a ni 4 ya 5 hii hapa, b ni negative 3 ya 5. Kwa hiyo nitasema from itaenda kwenye y ya particular integral ambayo ni hii hapa. Y ya particular integral a cos 2x plus b sin 2x. Ndipo tutapoingiza hapa, ndipo tutapoingizia value ya a, hapa ndipo tutapoingizia value ya b. Kwa hiyo itakuwa y ya particular integral sawa sawa na hapa amesema a cos 2x plus b sin 2x. Hii itakuwa sawa sawa na negative, inakuwa ni 4 ya 5 cos 2x minus 3 ya 5 sin 2x. Kwa hiyo particular integral yetu itakuwa sawa sawa na 4 ya 5 cos 2x minus 3 ya 5 sin 2x, na complementary function tunayo. Kwa hiyo tuna uwezo sasa hivi wa kutengeneza y ya general solution. Sasa y ya general solution tunaitengenezaje? Tunasema hivi, y ya yenyewe itakuwa ni y ya complementary plus y ya particular integral. Y ni sasa y ya complementary ni ngapi? Y ya complementary ni e ex ax plus b plus y ya particular integral inasema ni 4 ya 5 cos 2x minus 3 ya 5 sin 2x. Kwa hii hapa ndo jibu, utasema where a and b are constants. Tuingie example 4, solve the differential equation d square y over dx square minus 4 dy dx plus 3y is equal to 10 sin 2x plus 15 cos ya 2x. Kwa hiyo kama huku kuna trigi, kitu utakachokifanya wewe utacompare baadaye. Kwa hiyo cha kwanza utasema solution, utasema given nini? Nimepewa d square y over dx square minus 4 dy dx plus 3y is equal to 10 sin 2x plus 15 cos ya 2x. Kwa hiyo hapa nitasema taking auxiliary quadratic equation as, hapa itakuwa ni m square ku minus 4m ku plus 3 is equal to 0. Kwa hiyo moja mara tatu ni tatu, neg 1 neg 3. Kwa hiyo itakuwa ni m square minus m minus 3m plus 3 is equal to 0.
Kwa hiyo itakuwa ni m m minus 1 minus 3 m minus 1 is equal to 0. Kwa mwisho wa siku utakuja kupata kwamba ni m minus 1 m minus 3 is equal to 0. Kwa hiyo hapa m ni 1 au m ni 3. Hizi roots ni distinct, kwa hiyo itakuwa utasema from y ambayo itakuwa ya complementary function itakuwa ni a e alpha x plus b e beta x. Kwa hiyo itakuwa ni a e alpha ni moja x plus beta b beta ni 3, kwa hiyo ni 3x. Kwa hiyo y ya complementary function tunayo. Twende y ya particular integral. Tutasema y ya particular integral, put y ya particular integral kwamba ni sawa sawa na nini? Ni sawa na a cos qx. Qx hapa angle ni 2, kwa hiyo itakuwa 2x plus b sin 2x. Nita differentiate mara kwanza ya pili. Kwa hiyo hii nita differentiate mara ya kwanza itakuwa ni negative 2a sin ya 2x plus itakuwa hapa itakuwa ni 2b cos ya 2x. Nita differentiate tena mara ya pili itakuwa negative 4a cos 2x plus hapa itakuwa minus 4b, nikidifferentiate cos napata negative 2 sin x. Kwa hiyo ikiingia hapa itakuwa negative 4b sin ya 2x. Yeah, negative 4b sin ya 2x. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi nitaziingiza kwenye equation yangu. Equation ipi? Hii hapa. Hii ni sawa na kuiandikaje? Hii ni sawa na kuiandika hivi: y double dash minus 4y dash ku plus 3y sawa sawa na 10 sin ya 2x ku plus 15 cos ya 2x. Hii ni sawa kuandika hivyo. Haya, y ya double dash ni nini? Ni negative 4a cos ya 2x ku minus 4b sin ya 2x ku minus 4 4y dash, y dash ni negative 2a sin ya 2x plus 2b cos ya 2x. Negative 2a sin 2x plus 2b cos 2x. Alafu tutazidisha na 3y. 3y itakuwa ni 3 mara y. Y ni nini? Y ni a cos ya 2x ku plus b sin ya 2x. Alafu utasema hiyo ni sawasawa na nini? Na hii kitu kwamba 10 sin 2x ku plus 15 cos ya 2x. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kwa kuwa huko kuna sin na cos, utazipanga hizi katika mtindo wa sin na cos, yani sin ziwe peke yake, cos ziwe peke yake, ili utafute constant hizi a na b. Haya, tuchukue cos na tuanze na sin. Tuanze na sin. Sin tutachukua hii, tutachukua hii na tutachukua hii huku. Kwa hiyo itakuwa obvious sin itatoka nje. Kwa hiyo itakuwa ni hivi: negative 4b sin 2x, sin na hapa itakuwa ni plus 8a sin ya 2x, alafu plus hii hapa na hii itakuwa ni 3b sin ya 2x. Baada ya hapo sasa ndo nakuja za cos, itakuwa plus cos. Cos inaanza na hii negative 4a, negative 4a cos 2x, negative 4a cos 2x, nakuja na hapa hii na hii itakuwa negative 8b cos 2x, negative 8b cos 2x, alafu plus hii na hii inakuwa, oh no, hapa kwa sababu bado nipo cos, hapa itakuwa ni plus 3a cos 2x sawa sawa na tumemaliza cos na sin, kwa hiyo itakuwa ni 10 sin 2x plus 15 cos 2x.
Kwa hiyo nitatoa sin nje hapa na cos nje pale ili nifanye comparison. Kwa hiyo itakuwa negative 4b, hii hapa negative 4b na 3b zita add up, itatengeneza negative b plus 8a alafu sin ya 2x. Yeah. Hii na hii itatoa b alafu hii ni a sin 2x plus hii hapa na hii zita add up zitatengeneza negative a na hii itakuwa minus 8b alafu inakuwa hapo nje ni cos 2x sawa sawa na 10 sin ya 2x plus 15 cos ya 2x. Kwa maana imekuwa negative b plus 8a sin 2x, nimejaribu kuzijumlisha hizi, plus negative a minus b, negative a minus b hizi nimezijumlisha na nimepata jibu hili cos 2x sawa sawa na kile kitu kule mwisho. Kwa hiyo fanya comparison by comparing. Kwa hiyo itakuwaje hapa? Itakuwa ni 8a minus b sawa sawa na nini? 8a minus b kwenye sin sawa sawa na 10, equation ya kwanza. Na hapo itakuwa negative a minus 8b sawa sawa na kwenye cos iliyo nyuma yake hapa ni 15. Yaani ninachokifanya ni kwamba sin na sin wanaisha, anabaki hii namba ambayo ni constant na hii 10. Ndio ninayotaka. Na hapa iliyo nyuma ya cos ni nini? Ni negative a minus b ambayo na huku iliyo nyuma yake ni 15, ndio una equate. Baada ya hapo sasa hapo una solve simultaneous, itakupa a, itakupa b. Tutumie calculator. Tutasema a 8, b negative 1, c ni 10, a negative 1, b negative 8, c 15. Hapa itatoa a 1, b itatoa negative 2. Kwa hiyo a 1, b ni negative 2. Kwa hiyo y ya complementary function, kwa hiyo y ya complementary function ya particular integral ambayo inasema a cos 2x plus b sin 2x, value za a na b zimepatikana. Itakuwaje sasa? Itakuwa kama ifuatavyo. Itakuwa hivi: y ya particular integral ambayo ilikuwa imesema ni a cos 2x plus b sin 2x, basi hii ni sawa sawa na a ni 1, itakuwa ni 1 cos 2x plus b ni negative 2, kwa hiyo negative 2 itakuwa ni minus 2 sin ya 2x. Kwa hiyo y ya particular integral sawa sawa na hiki kitu. Cos 2x minus 2, hii ni minus 2 sin 2x. Sasa nitafute y ya general solution. Nitasema y ya general solution sana y ya complementary function plus y ya particular integral. Kwa hiyo y ya general solution, y ya complementary inasemaje? Complementary ni hii, inasema ae x plus b e 3x plus y ya particular integral ndio hii hapa tumeipata sasa hivi kwamba ni cos ya 2x ku minus 2 sin ya 2x. Yeah. Kwa hapa sasa swali letu limeisha, tutasema where a and b are constant. Naingia case 4 ambayo sasa hivi tutacheki kuhusu exponential function, yani kwamba function yako ya mwisho katika hii quadratic equation, katika differential equation yako ikiwa ni exponential labda ya form eax, lakini sio kwamba hii a hapa ni sawa na hapa, no, hizi ni constant tu. Nimetolea mfano kwamba hiyo exponential function iwe inaonekana kama hivyo eax. Kwa hiyo ni ay double dash plus by single dash plus cy is equal to exponential function. Sasa tutaangalia vipengele mbalimbali, umeona eh? Lakini ngoja nikupe out of scope formula ambayo tutaitumia kupata majibu yetu kabla ya kuifanyia hii. Hii njia narudia tena, usiitumie katika kusolve katika mitihani yako labda ya taifa Au ya moko au ya darasani, usiitumie, ikusaidie tu katika kujua kwamba jibu lako ni sawa au si sawa. Kwa out of scope formula inasema particular integral itakuwa ni 1 over fd. Fd ni ile function ambayo wewe utaipata, ambayo mule kwa mfano kwenye maswali mengine ndo tulikuwa tuna expand hii function wakati mwingine, au tuna rationalize the denominator times eax. Ehe, ax ni exponential function. Kwa hiyo hii ni kile ambacho unakikuta kule mbele. Kwa mfano hapa ipo e4x, hii hapa ndo hii hapa. Sawa, na hii 1 over fd ichukue hii hapa equation hii, ukiondoa y ukigawanya hapa chini ndio inakuwa 1 over fd. Kwa hiyo ukiona hivi uta replace d by a, yani d kwenye hii equation uta replace d by a, lakini kumbuka kwamba ile d yetu d ni sawa na d dx na d square ni sawa na d square over dx square. Kwa popote utakapoikuta d, wewe weka nini? Weka a. And kipengele kingine kwamba ikiwa pi 1 over fd umeikuta particular integral yako ina x na eax, kwa sababu kuna maswali mengine hapa unaweza kukuta kuna x square au kuna x. Ehe, sasa ukiyaona yako hivyo uta replace d ile d ile ambayo ni hii hapa uta replace na d plus a. Ehe, kwenye d uta replace na d plus a afu utalifanya. Sasa tuanze na swala nani ya kwanza, kipengele cha kwanza ambacho kinasema cha kwanza ni when alpha is not equal to beta, maanake ni distinct roots, na pi does not contained in complementary function, yani kwamba hii particular integral hii haipo katika complementary function. Utalet kwamba y ya particular integral ni sawa na keax. Hii k ni constant ambayo utaitafuta ili kutengeneza particular integral. Ehe, kwa hiyo itakuwa y particular integral. Kwa mfano constant ukapata nusu, kwa hiyo itakuwa y particular integral ni a half eax, utaijumlisha na complementary function utaendelea. Ehe. Sasa tuendelee tuifanye hili swali kwa kutumia OSS formula, out of scope formula, alafu then tuje kwa formula ya kawaida tuangalie. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa e ni sawa na d square y over dx square minus 3 dy dx plus 2y sawa sawa na e4x. Kwa hapo toa y nje itakuwa ni d square over dx square minus 3 d over dx plus 2y sawa na e4x. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi najua kwamba hii ni sawa na d square, kwa hiyo hii ni d square minus 3d plus 2y sawa na e4x. Kama hivyo ndivyo nitaiweka chini, nitaigawanya kule, itakuwa y ya particular integral sawa na 1 over d square minus 3d plus 2 times e ya 4x. Kwa hiyo hii nitaileta hapa kwamba y ya particular integral sawa sawa na 1 over d square minus 3d plus 2 sawa, times hapa itakuwa times e4x. Alikwambia kama hapa hamna x hapa, katika equation labda hamna x, wewe utakachokifanya, tukisema hamna x tutakuwa tunaikosea. What if ukakuta x square kule pembeni? Tuseme tu kwamba ni function yoyote of x. Tuseme function yoyote of x. F e phi nimeiweka tu, yani function of x, yani nimeweka function yoyote ya x. Kwa hiyo ikiwa ni function yoyote ya x, iwe x square, x cube, utatumia hii formula. Au hata iwe hapa labda let's say hapa iwe sin x au hapa iwe cos x, utatumia hii formula. Utapata jibu lako vizuri tu. Kwa utapata jibu lako vizuri tu. Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Tuna replace d by 4. Hapa a yetu hapa ni 4 sasa hivi.
Tuta replace by 4. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa y ya particular integral sawa na 1 over, hapo inakuwa ni 4 square, 4 square minus 3 times 4 plus 2 times e4x. Kwa hapo itakuwa ni 1 over, hii ni 16 kutoa 12 ku plus 2 e4x. Hapo inakuwaje? 16 toa 12 4 plus 2 6 ni 1 out of 6 e4x. Kwa hiyo y ya particular integral inaonekana ni hii 1 over 6 e4x. Lakini angalia huku alisema tuleti nini? Alisema tuleti y ya particular integral ni kex. Haya, ke4x. A ni 4. Kwa hiyo inaonekana hapa moja kwa moja kwamba k ni sawa na moja ya sita. Kwa hiyo katika swali lako hili utavyoenda kufanya fanya we, ila tafuta k ni sawa sawa na moja ya sita. Kwa hiyo tulifute afu tutafute tufanye hili swali vizuri kwa sababu y ya particular integral yetu tunaijua kwamba ni 1 over 6 e4x. Bwana ndio uzuri wa hii formula. Unatoka vizuri tu. Ehe. Sasa kwenye hii formula ya syllabus kuna vitu unabidi uviangalie. Cha kwanza utaandika hapa solution given. Umepewa nini? Umepewa y double dash minus 3y dash plus 2y is equal to e4x. Cha kwanza chukua auxiliary quadratic equation, taking auxiliary quadratic equation as, hapo itakuwa ni m square minus 3m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo hii ni sawa na moja mara mbili ambayo ni sawa negative moja mara negative mbili. Kwa hiyo itakuwa m square minus m minus 2m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa m m minus 1 minus 2 m minus 1 ya kitoka nje kwa sana sifuri. Kwa hiyo hii inakuwa sasa na m minus 1 m minus 1, alafu hapa ni m minus 2 inakuwa m minus 2, kwa hiyo sawa sawa na 0. Kwa hiyo m is equal to 1 or m is equal to 2. Kwa hiyo hizi ni distinct roots. Sasa kama ni distinct roots, angalia hapa juu, when alpha and beta, alpha is not equal to beta, kweli moja sio sawa na mbili, na PI does not contain any complementary function. Yani kwamba hii particular integral hii e4x iwe haipo kwenye complementary function. Kwa hiyo tuitafute hiyo complementary function kwanza. Kwa hiyo tutasema from, kwa sababu alpha is not equal to beta, y sawa na a e alpha x plus b e beta x. Y ya complementary function itakuwa sasa a e alpha itakuwa ni nini? Itakuwa ni x, ni 1, itakuwa x plus b e beta, beta ni 2, kwa hiyo ni 2x. Ha. Kama hii ndiyo iliyopo, hii ndio complementary function. Sasa tusome tena, when alpha is not equal to beta, kweli moja sio sawa na mbili, na pi, yani pi particular integral ambayo ndio hii huku inayokaa mwisho e for x does not contain in complementary function, yani hiyo pi haipo katika complementary function. Angalia hapa katika hii complementary function hapa, if ex ni sawa sawa na e for x ya particular integral? Hapana. E2x sio. Aha, kwa hiyo kama sio, nini ambacho unakifanya? Kama sio, ndo amesema kwamba una put y particular integral sawa na k e ax. Kwa hiyo una put y ya particular integral sawa na k e a x, a ya huku ya particular integral ambayo ni 4x. Kwa hiyo hapa nita differentiate mara ya kwanza itakuwa ni 4k e4x, kwa sababu ukiwa na differentiate k 4 inashuka chini, y double dash inakuwa ni 16k e4x. Kwa hiyo unachokifanya baada ya hapa, unaichukua hii equation yako unaingiza value zako za y dash na single dash, y double dash. Kwa hiyo itakuwa utasema from y double dash minus 3y dash plus 2y sawa sawa na e4x. Y double dash ni 16k e4x bracket minus 3 y double dash y single dash 4k e4x plus 2 y, y ni 2k e4x sawa na e4x. Yaani nilichokifanya nimeingiza y double dash thamani yake 16k e4x minus 3 3 Y single dash 4k e 4x plus 2y, y ni k e 4x sawa na e4x. Kwa hiyo hapa inaonekana e4x ipo, e4x ipo, e4x ipo, e4x ipo. Nitazitoa nje zote. Kwa hapa nikitoa nje e4x itakuwaje? Itakuwa ni 16k, kwa hiyo nitaweka bracket. Hapa itakuwa minus 3 mara 4k, kule itakuwa plus 2k. Hapa nimetoa nje e2x, e4x. E4x sawa sawa na e4x. Kwa hiyo hapa hii na hii zitakatika, kwa hiyo itakuwa hapo ni 16k kutoa 12k ku plus 2k sawa sawa na 1. Huyu na huyu anatoa 4k na huyu 6k, kwa hiyo 6k is equal to 1, kwa hiyo k is equal to 1 ya 6. You see k yetu ni 1 ya 6. Kwa hiyo tunairudisha kwenye particular integral hapa kwamba y ya particular integral sawa sawa na k e4x ambayo hii itakuwa sawa na 1 over 6 e4x. Kwa y ya particular integral tunaijua. Sawa, kama tunaijua basi tutengeneze y ya complementary function, y ya general solution. Haya, tunaitengenezaje y general solution? Tunaitengeneza kama ifuatavyo. Kwa hiyo itakuwa y sasa na y ya complementary function plus y ya particular integral. Kwa hiyo itakuwa y sasa, y ya complementary function tulipata ngapi? Tulipata kwamba ni aex plus be 2x plus y particular integral. Particular integral tumepata ni 1 out of 6 e4x. Ehe, ndio tumeipata. Kwa hapa tutasema where a and b are constant. Sasa tuangalie kipengele cha pili ambacho kinasema when alpha is not equal to beta, maana yake ni real distinct roots na pia I contain in complementary function, yani ile particular integral sawa ipo ndani ya complementary function ambayo utaipata. Ehe. Kwa hiyo hebu tulisolve hili swali alafu baadaye tutakuja kusolve kwa ile njia ya syllabus. Kwa hiyo tusolve kwa OSS formula, yani out of scope formula ambayo nimekuambia usiitumie katika mitihani yako. Tuone jibu litakuwa ngapi. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba hii ni sawa na d square y over dx square minus 3 dy dx. Natafuta y ya particular integral plus 2y sawa sawa na e2x. Kwa hapa cha kwanza nitakachokifanya, yani uzuri wa hii njia hujui kwamba hii ipo katika complementary function au haipo. Yani wewe una solve tu, inakuja yenyewe, inakuja itakuletea tu. Kwa hiyo hapa nitatoa y nje, kwa hiyo itakuwa ni d square over dx square minus 3d over dx plus 2, hapo y sasa na e2x. Sasa kama hivi ndivyo nitachukua, najua kwamba hii ni sawa na d square minus 3d plus 2 y sasa na e2x. Hapo itakuwaje? Itakuwa ni nitaiweka y ya particular integral sawa na 1 over d square minus 3d plus 2 times e2x. Kama hivyo ndivyo, hapa nita replace nini? Nita replace d by ngapi? By 2, 2 ambayo iko hapa. Kwa hiyo nita replace hiyo d by 2. Kwa hiyo itakuwa y ya particular integral sawa sawa na 1 over d square minus 3d plus 2 times e2x. Nikiingiza mbili hapo inakuwa ni 1 over 2 square minus 3 times 2 plus 2 e2x. Hapo inakuwaje? Inakuwa ni 1 over, hapo inakuwa ni 4 minus 6 plus 2 e2x. 4 plus 2 6, 6 minus 6 0, inakuwa 1 over 0 e2x. Sasa hapa 1 over 0 ni undefined. Kama undefined maana yake nini ambacho tunatakiwa tufanye? Tunachotakiwa tufanye hapa, turudi tena kwenye hii hapa equation Tuidifferentiate hii, ina maana itakuwa ni 2d minus 3. 2d minus 3 tukishaipata tuna replace tena ile d na 2. Ndicho ambacho tutakifanya kwa sababu imeleta undefined. Na unavyokuwa una differentiate hii unakuwa umehakikisha umeizidisha na x. Kwa sababu nini maana kuzidisha na x? Una maana kwamba step ya kwanza imefail. Kwa hiyo ndio maana nimezidisha na x. Umeona? Ehe, kwa hiyo ikifeli tena utaizidisha na x, kwa hiyo labda itakuwa x square. Ndicho ambacho ninakifanya. Kwa hiyo kama imefail nitaandika hapa fail. Kwa hiyo nitaizidisha na x afu nitaidifferentiate, nitaizidisha na x afu nitaidifferentiate hii. Itakuwa ni nitaidifferentiate hapa chini tu. Itakuwa ni 2d minus 3 times e2x. Kwa hiyo hii ni sawa na x over hii ndio replace na 2. Ehe, kwa hiyo d is equal to 2. Hapa itakuwa ni 2 times 2 minus 3 e2x. Kwa hiyo itakuwa ni x times 1 over 4 minus 3 ni 1 e2x. Kwa hiyo jibu lake ni x e2x. Kwa hiyo y ya particular integral ni sawa na x e2x. Kwa hiyo kitendo cha hili swali kugoma, sawa, hapa kufail, maana yake ninachojaribu kukuambia, unaiona hii hapa e2x is contained katika complementary function. Yaani kwamba hii hapa e2x utaikuta ukisolve complementary function, utaiona mule ndani. Ndio maana ya 1 over 0 hapa. Kwa hiyo ikigoma mara ya kwanza maana yake nakwambia hivyo. Ikigoma mara ya pili maana yake hiyo equation yako ambayo ulikuwa nayo ina x. Yani kwamba hii equation ina x ikigoma mara ya pili. Tutakutana nayo maswali na tutayafanya. Kwa haraka haraka hii hapa ili swali inaishia hapa kwamba y ya particular integral tumepata x e to x. Ina maana gani? Chukua ile general formula ya particular integral inasema kx e to x. Maana yake hapa k ni moja. Kwa hiyo ili swali k tutapata moja. Ehe, imeingia hapa ndio maana imekuwa x e to x. Kwa hiyo tutalifuta alafu tunalifanya then tunaangalia kama kweli je k ni moja. Endelee kwamba tutasema solution given tumepewa nini? Tumepewa y double dash minus 3y dash plus 2y sasa na e2x. Kama hivyo ndivyo basi mimi nitasema taking auxiliary quadratic equation as m square minus 3m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni moja mara mbili negi moja mara negi mbili. Kwa hiyo itakuwa ni m square minus m minus 2m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m m minus 1 minus 2 m minus 1 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m minus 1 m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo m is equal to 1 au m is equal to 2. Kwa hizi ni two distinct roots. Kwa hiyo kitachotokea hapo ni kwamba utasema, hebu tuiwekee hapa hapa kwamba y ya complementary function, kwa hiyo nitaandika from inasema a e alpha x plus b e beta x. Kwa hiyo itakuwa y ya complementary function sasa a e alpha ni moja x plus b e beta ni 2x. Kwa hiyo y ya complementary function hii, iangalie hii y ya complementary function alafu iangalie particular integral yako. Ya kweli e2x imo humu katika complementary function. Sasa kama imo, unasema put y ya particular integral sawa na k x e 2x e ya particular integral yako. He. Kwa hiyo tumeshaona kwamba hii ipo humu na alpha is not equal to beta. Kweli alpha is not equal to beta na particular integral contained in complementary function. Sasa hii tuna differentiate mara ya kwanza, ya pili, alafu tuna substitute. Kwa hiyo itakuwa ni y ya particular integral sawa na kx e 2x. Kwa hiyo na differentiate mara ya kwanza itakuwa ni 2kx e2x. Na differentiate mara ya pili itakuwa ni 4k, no, hapa inabidi nitumie product rule hapa kwamba na differentiate mara ya kwanza kwamba na keep constant kx na differentiate e2x inakuwa ni 2e2x Na keep constant e2x na differentiate kx inapata k. Kwa hiyo hapa inakuwa y double dash ni sawa na 2kx e2x plus k e2x. Kwa hiyo hapa tena y ya hii sio double dash, single dash ni copy. Y double dash inakuwa ni 2kx na keep constant na differentiate inakuwa ni 2e2x, then na keep constant e2x, e2x na differentiate hii inatoa 2k plus na differentiate hii, nikidifferentiate hiyo inanipa 2k e2x. Yeah, ndicho ambacho itanipa. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi mimi nachukua hizi value naziingiza katika hii hapa equation. Kwa hiyo nitasema from, kwa hiyo itakuwa from y double dash sawa sawa na y dash minus 3y dash plus 2y sawa sawa na e 2x. Kwa hiyo nitaingiza hapa, nitaingiza hii itakuwa ni 2kx ambayo 2kx 2e2x bracket, nitadili nayo hii mpaka kule itakuwa plus e2x 2k plus 2k e2x, hiyo plus nini? No, itakuwa minus 3y. Kwa minus hapa kwa sababu ya space, kwa hiyo itakuwa hapa itakuwa minus 3y, y dash ni itakuwa ni 2kx e 2x, hapa naweka bracket kubwa na yenyewe, kwa hiyo ni 2kx e 2x ku plus k e 2x. Ehe, then inakuwa plus 2y, plus 2y. Y yetu ni nini? Ni hapa ile tuliyoleta juu ni 2kx e2x ambayo hii sawa sawa na e2x, sawa sawa na e2x. He, sasa hapa inabidi uwe makini sana kwa sababu ukikosea step yoyote jibu lako huwezi kupata kama tulivyopata mwanzo kwenye ile njia yetu ya out of scope kwamba k ni moja, inabidi uwe makini sana. Kwa hiyo hapa tujaribu kwanza kuitoa e2x. E2x hapa ipo, hapa ipo, hapa inaweza katoka nje na hapa inaweza katoka nje. Kwa hiyo hapa tutabakiwa na 2kx e na e na kwa 4. Kwa hiyo okay, 2kx times 2 seme plus hapa inabaki 2k akitoka nje na hapa inabaki plus 2k. Umeona itakuwa bracket hapa minus 3, hapa inakuwa ni 2kx, hapa inakuwa plus k bracket plus hapa inakuwa 2kx sawa sawa na moja. Ya, nilichokifanya nimeondoa e zote. Ehe, ukitoa e nje hapa na hapo ukitoa nje baadaye itakatika tu na kule. Kwa hapa ukitoa e inakuwa 2kx times 2 ndo e. Na hii hapa inakuwa 2k ndo hii, na hii inakuwa 2k, na hii hapa inakuwa minus 3 hapa 2kx plus hapa inakuwa ni k hapa na hapa inakuwa ni 2kx sawa sawa na moja kwa sababu huku imeshakatika. Kwa hiyo hii 2kx itakuwa ni 4kx plus hapa inakuwa ni 4k minus e na hii inakuwa ni 6kx minus e na hii inakuwa 3k plus 2kx is equal to 1. Sasa hii 4kx na hii 4kx inakuwa 6kx na hii zinaisha. Kwa hiyo 4k minus 3k inakuwa ni k, k is equal to 1, k is equal to 1. Kwa hiyo umeona k yetu mwisho wa siku ni moja. Kwa hiyo y ya particular integral sawa sawa na k from, hapa naandika from kx e to x, kwa hiyo itakuwa ni y ya particular integral sawa sawa na 1 Times x e to x ambayo sawa na x e to x kwa sana hiyo. Kwa sasa hapa tutaiweka kwenye complementary function. Tutaiweka kwenye general solution kwamba tunajua kwamba general solution inasema y sasa na y complementary function plus y particular integral. Kwa hiyo y ya complementary function inasemaje? Complementary function tulipata kwamba ni a e x plus b e 2x plus y particular integral tumepata kwamba ni x e to x yeah. Kwa hiyo hapa tutasema where a is a constant, a and b are constants. Hapa si hapa, where a and b are constants. Yeah. Sasa kuna kipengele hiki cha nne kinasema kwamba when alpha is not equal to beta and pi contain xn and does not contain in complementary function. Yaani kwamba alpha sio sawa na beta, hiyo ya kwanza, na pi ina contain xn. Kwa hiyo kitendo cha yenyewe alpha kutokuwa na beta, uiache hii kuwa contain to xn. Alpha isiwe sawa na beta afu hiyo pi isiwe contained in complementary function, tulikuwa na kitu kama hiki keax tulikuwa nacho kule, lakini ina xn. Kwa hiyo kama ina xn basi unaiongeza xn pembeni, kwa hiyo inakuwa kxn eax. Kama y particular integral uta differentiate mara ya kwanza, mara ya pili na utaendelea. Lakini ikiwa alpha sawa na beta, maana yake hii ni identical roots and pi does not contain in complementary function, yani kwamba bado alpha ni sawa na beta, lakini pi particular integral haipo katika complementary function, basi utalet tu kama ulivyolet kwenye kule alpha is not equal to beta na pi ikawa does not contain in complementary function kwamba keax. Tuangalie hili swali, solve the differential equation hiyo hapo. Kwa hiyo nitasema solution given, nimepewa nini? Nimepewa y double dash minus 4y dash plus 4y sawa na e3x. Nitatumia njia moja kwa moja kwa sababu zile zingine nazijua. Yeah. Kwa hiyo nitasema taking auxiliary quadratic equation as itakuwa ni m square minus 4m plus 4 is equal to 0. Kwa hiyo hapa itakuwaje? Itakuwa ni moja mara nne ambayo sasa na mbili mara mbili, yote inatoa nne. Kwa hiyo itakuwa ni m square minus 2m minus 2m plus 4 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m m minus 2 minus 2 m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m minus 2 m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo m is equal to 2 2. Kwa hiyo hizi roots zinafanana. Kwa hiyo hadi hapa alpha ni sawa na beta. Haya, tutaiandika hii y ya complementary function. Kwanza itakuwa ni epx from, taandika epx hapa ni ax plus b. Kwa hiyo itakuwa y ya complementary function sawa na e2x ax plus b. Sasa kama umeshapata hii, lazima ujiulize sasa e2x je, ipo nini? Particular integral yako ni ngapi? E3x. E3x ipo katika complementary? Haipo. Kama haipo basi imeobey kwamba PI does not contain in complementary function. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye ulet y particular integral k e a x. Kwa hiyo tasema put y ya PI sawa sawa na k e a x. Kwa hiyo nita differentiate mara ya kwanza itakuwa ni a hapa sasa, a ya particular integral itakuwa ni tatu. Kwa hapa ni tatu. Kwa hiyo itakuwa ni 3k e3, itakuwa ni 3k e3x mara ya kwanza, mara ya pili itakuwa ni 9k e3x. Kwa hiyo hii nitaiingiza kwenye equation yangu ile pale. Kwa hiyo hii nitaingiza kwenye equation yangu ambayo nitasema, kwa hiyo y double dash minus 4y dash plus 4y sawa sawa na E3x. Kwa hiyo y double dash ni 9k E3x ku minus 4 3k E3x times 4y, y ni k E3x, k E3x sawa sawa na E3x. Yaani nimechukua ile value ya y double dash, y single dash na y nikazipachika. Kwa hiyo inaonekana E3x ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa. Nitaikata ni ile kule. Kwa hiyo itakuwa 9k minus 12k plus 4k is equal to 1 kwa sababu nimeshaikata. Kwa hiyo hii na hii itakuwa 13, 13 kutoa 12k inabaki k, k is equal to 1. Kwa hiyo k yetu hapa ni moja. Kwa hiyo itakuwa y ya particular integral sawa sawa na nini? Na simesema ni ke 3x, basi hapo itakuwa ni sawa sawa y ya particular integral ni sawa sawa na e3x. Kwa hiyo mimi najua kwamba y ya general solution kwa ni y ya complementary function plus y ya particular integral. Kwa hiyo y yetu hapa yote jumla, y complementary inasema ni nini? Inasema e2x, inasema ax plus b plus y ya particular integral ni e3, hapa ni e3x. Kwa hiyo hapa nitasema where a and b are constants.